Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes bwana, kama ambavyo tunatambua kwamba Mzee Abduli si baba yake na Diamond Platnumz kutokana na kauli ya mama yake na Diamond Platnumz Simba, kwa maana ya Bi Sandra kuweza kutoka na kusema kwamba Diamond ni mtoto wa Mzee Salum Idi Nyange. Sasa Diamond yeye katika interview yake ambayo aliweza kuhojiwa ndani ya Wasafi FM aliweza kufunguka mengi zaidi na kusema kwamba yeye Mzee Abduli ataendelea kumheshimu kama baba yake licha kwamba aliweza kujua ukweli, na anakwambia siku nyingi aliweza kutambua ukweli kwamba Mzee Abduli si baba yake, baba yake ni Mzee Salum Idi Nyange akiwa na miaka 11, lakini bado aliendelea kumpenda Mzee Abduli kama ambavyo aliweza kumpenda siku za nyuma alipokuwa akijua ni baba yake mzazi. Sasa kuna mambo mengi ambayo wengi walikuwa wakijiuliza na kusema kwamba je, ina maana kwamba Simba hataweza kumsaidia tena Mzee Abduli? Lakini Mzee Abduli aliwahi funguka na kusema kwamba hahitaji msaada wowote ule kutoka kwa Diamond Platnumz. Sasa wanasema kwamba siku zote mtu ambaye umekwisha kumzoea basi inakuwa ni ngumu sana kumsahau. Sasa Mzee Abduli ameshindwa kujizuia kabisa na kuweza kububujikwa machozi mbele za watu baada ya kuweza kukutana na Diamond Platnumz. Sasa wengi wamejaribu kutafsiri tukio hilo kwa namna tofauti tofauti, na wengi zaidi wakisema kwamba kitu hicho pia huenda kikawa kinamkumbusha mambo mengi zaidi Mzee Abduli. Lakini moja kwa moja naweza nikasema Matukio Online TV tukaweza kufuatilia ukweli wa kina wa taarifa hizo, kwa sababu tumeweza kupata taarifa hizo na tukasema moja kwa moja mtu wetu wa nguvu kabisa unapaswa kuweza kupata updates za namna hiyo. Lakini kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Sasa jambo kubwa ni kwamba Diamond Platnumz baada ya kuweza kukutana katika harakati zake, maana yake za hapa na pale, tunavyotambua kabisa kwamba Simba ni mwanaharakati na yeye amekuwa ni moja vijana ambao wanapambana usiku na mchana kuweza kuona ni kwa namna gani keria zao zinafika mahali fulani ambapo panatazamika, kwa sababu vijana wengi wamekuwa wakishindwa kuweza kufika mahali fulani kwa sababu wamekuwa ni tegemezi, lakini kwa Simba imekuwa ni tofauti. Sasa ameweza kukutana na Mzee Abduli, ambapo Mzee Abduli kiukweli inasemekana ameshindwa kujizuia kabisa na kuweza kububujikwa machozi kwa kile ambacho hakuweza kuamini, kwa maana tokea wameweza kutokea na songomiko kama hiyo ya kwamba kuweza kuachana na kusema kwamba Mzee Abduli si baba yake mzazi, hawakuweza kuwa wameonana, na mambo hayo yote walikuwa ni lusha ni kulusha katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia vile vile kupitia vyombo mbalimbali na waandishi wa habari wakiweza kuwafanyia interviews, waliweza kufunguka mambo hayo yote, lakini hawakuwa wameweza kupata bahati ya kuweza kukutana pamoja, jambo ambalo limeweza kuleta sintofahamu na kuweza kusema kwamba je, Mzee Abduli ni kwa nini ameweza kububujikwa na machozi na kuweza kuanza kufikiria vitu vya mbali zaidi. Wengi wanaamini kwamba Mzee Abduli huenda akawa anapitia changamoto nyingi zaidi, lakini vitu ambavyo vinaweza vikawa vinamuumiza ni pale ambapo anatambua kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mtoto wake, na yeye aliwahi kufunguka na kusema kwamba anatambua kabisa kwamba Simba ni mtoto wake, lakini hana namna kwa sababu mama yake amekwisha sema si mtoto wake, basi hana la kufanya, na yeye anachokifanya ni kuweza kusikiliza kile ambacho kimezungumzwa. Sasa wengi wamejaribu kufikiri labda Mzee Abduli huenda akawa na matatizo yake ya kiafya kama ambavyo ilikuwa siku za nyuma, lakini anashindwa kukosa au anashindwa kupata msaada ambao ungeweza kumsaidia yeye aweze kupona, jambo ambalo linaweza kufanya aweze kutoa machozi. Wanasema siku zote ukiona mtu mzima anatokwa na machozi, basi utambue kuna mambo mengi ambayo yanamzunguka na pia vile vile ambayo yanamuumiza. Kiupande mwingine naweza nikasema changamoto kama hizo katika maisha huwezi kuepukana nazo, kwa sababu siku zote Mungu anaangalia watu ambao ni wapo strong kidogo na huwapitisha katika mitihani ambayo ni migumu. Na Mzee Abduli mimi naamini kabisa kwamba ni mmoja ya watu ambao wa Mwenyezi Mungu ameona kabisa kwamba huu mtihani wanauweza, na ndio maana akaamua kuwapitisha katika janga hili ambalo kiukweli wengi walijaribu kufunguka na kusema kwamba moja ya vitu ambavyo Mzee Abduli anaweza akawa anaviona kwa hivi sasa ni mojawapo hata kuweza kuona labda kwamba dunia nzima ameibeba kichwani mwake, kwa sababu kwa muda mrefu alikuwa anatambua kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mtoto wake, lakini mwisho wa siku amekuja kuambiwa bwana, huyu si mtoto wako, ni mtoto wa Mzee Salum Idi Nyange. Kiupande mwingine naweza nikasema mambo kama hayo hutokea na hupita.
Na lazima siku zote maisha yaendelee. Mzee Abduli hana chochote kile cha kupoteza kwa hivi sasa, kwa sababu tayari alikwisha funguka na kusema kwamba hahitaji basi kuweza kuona Diamond Platnumz akitumia jina lake la mzee. Tunatambua Simba alikuwa akiitwa Nasibu Abduli Juma, na yeye anakwambia ndiye mtu aliyeweza kumpa Diamond hata jina la Nasibu, na akadai kwamba ikiwezekana Simba huenda akawa anatumia baadhi ya nyota zake, kwa sababu kama yeye aliweza kumtajia jina lake, lakini pia vile vile hata kutumia jina la mwisho la ukoo la mzee na Abduli, moja kwa moja anaamini kwamba kuna vitu vingi ambavyo yeye pia mzee Abduli anavitambua, labda Simba havitambui. Lakini aliweza kusema kwamba basi Bi Sandra anapaswa kwenda kumuonesha kaburi la baba yake kijana wake ili aweze kujua baba yake ni nani. Hayo yote wengi waliamini kabisa kwamba labda ni hasira ambazo mzee Abduli alikutana nazo, lakini jambo la yeye kuweza kububujikwa na machozi wakati alipokutana na kijana wake huyo ambaye kwa sasa si kijana wake, moja kwa moja naweza nikasema ni jambo ambalo linamuumiza sana, na wakati mwingine labda huenda likawa linampa mawazo makubwa ambayo kiukweli huwezi kama binadamu wa kawaida basi unapaswa kuona ni kwa namna gani unaweza kukumbana nayo na unaweza kuwa na jitihada za kuweza kupambana nayo. Kiukweli mzee Abduli anahitaji msaada, kwa sababu hata yeye aliwahi kufunguka. Aliweza kusema kwamba yeye si mtu ambaye ana uwezo wa kipato kivile wa kifedha, lakini pale ambapo msaada unahitajika basi anatakiwa kuweza kupewa msaada haraka sana, lakini kwa sababu ya changamoto za kimaisha basi mambo kama hayo yamekuwa yakimtokea, na hivyo basi anashindwa kujua ni nini hasa afanye. Kiupande mwingine naweza nikasema maisha lazima yaendelee. Mzee Abduli ana mengi ya kuzungumza na Diamond Platnumz, lakini huenda akawa anakosa muda wa kuweza kufunguka na kuweza kumwambia kijana wake kwamba nini hasa anahitaji katika maisha, kwa sababu tayari amekwisha ambiwa si mtoto wake, lakini pia vile vile amekwisha ambiwa kwa sasa Diamond Platnumz ni mtoto wa mzee Salum Idi Nyange. Mambo yanakwenda kasi. Wengi walifunguka na kusema kwamba labda huenda mama Dangote, kwa maana ya mama yake na Diamond Platnumz, huenda akawa alikasirishwa na mambo mengi, lakini Simba aliwahi kufunguka na kusema kwamba moja ya vitu ambavyo viliweza kumkwaza mama yake ni pale ambapo mzee Abduli aliweza kufanyiwa interview na kuulizwa, je, ni nini hasa ambacho kinakukasirisha au nini kinachokutokea katika maisha, na yeye kufunguka na kusema kwamba amekuwa akikosa msaada wowote ule kutoka kwa Diamond Platnumz licha ya kwamba alikuwa akipewa msaada huo. Queen Darleen aliweza kufunguka mambo mengi zaidi na kusema kwamba mzee wake amekuwa akikumbana naye mara kadhaa na kumwambia mzee, kitu ambacho tunakipata ndicho ambacho na sisi tunakiwasilisha kwako wakati mwingine. Usione wakati mwingine mambo yanakuwa kimya, ujue ugumu wa maisha unatokea na mambo lazima yawe hivyo. Kiupande mwingine naweza nikasema mambo ni mengi. Diamond Platnumz wengi wanamuasa kama kweli anaweza kutumia busara, basi ni vyema akamsamehe mzee Abduli na mambo yaweze kuendelea. Ampe msaada hata kama si baba yake, basi aamini kama anavyowasaidia watu wengine, na basi mzee Abduli asaidiwe pia vile vile. Nini maoni yako mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV? Unayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kudrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma na mabaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.